Yes, bwana, kutokea kifo cha msanii AKA South Africa kilipoweza kutokea moja kwa moja na namna ambavyo maelezo ya kifo hicho ambavyo kiliweza kutokea, kwa maana kwamba aliweza kupigwa na risasi moja kwa moja. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile naweza nikasema kifo hiki kimegeuka kuwa funzo kwa baadhi ya wasanii, lakini pia vile vile ukizingatia wasanii wengi sana wamekuwa wakipoteza uhai wao kwa kupigwa na risasi, na hivyo wengi wamejaribu kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine na kuweza kutoa ushauri kwa Diamond Platnumz namna ambavyo anatakiwa kuweza kujilinda na kujikinga zaidi, kwa sababu mambo yamezidi kuwa tafrani kidogo. Lakini wengi wanakwambia Diamond anatakiwa kuweza kuhakikisha anaongeza ulinzi ili iwe pona yake, lakini pia vile vile watu wengi wanakwambia hilo ndilo jambo pekee ambalo yeye linaweza likamweka salama, kwa sababu ukiangalia muuaji alisogea karibu kabisa na hivyo kufanya shambulizi hilo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine hata AKA angekuwa alikuwa na walinzi wa kutosha, hivyo jambo hilo lingekuwa ni gumu sana kwa upande wake kuweza kutokea na hivyo kusababisha umauti. Wengi wanatoa comments mbalimbali, lakini pia vile vile nimeweza kuona wengi wakimshauri nguli wa muziki wa Bongo Flava ikiwezekana aweze kutokea msibani, kwa maana ratiba ya mazishi tayari imekwisha tolewa na hivyo kwamba tarehe 18 AKA atazikwa, na hivyo wengi wanakwambia Diamond, bila shaka uliwahi kufanya kazi na AKA na pia vile vile kazi yako iliweza kufanya poa zaidi. Kwa nini usiweze kuwa ni moja wa watu ambao watahudhuria mazishi hayo ili kuweza kuonesha umoja na ushirikiano? Kwa sababu kama alipokuwa hai mlikuwa mkishirikiana, kwa nini wakati huu usishirikiane na wanafamilia? Kwa hivyo jambo hili limezidi kuchukua headline sana, na wengi wanakwambia Simba akifanya hivyo basi atakuwa amefanya jambo moja zuri na jambo la kiungwana kuliko ambavyo yeye anadhani. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mashabiki wanakwambia Simba anatakiwa kuweza kuwa aware sana ili kuweza kujiweka salama, lakini pia vile vile kuweza kujihakikishia usalama wa maisha yake, kwa sababu katika kipindi hiki tumeendelea kuona wasanii mbalimbali wakipoteza uhai wao kwa kupigwa na risasi, akiwemo Takeoff ambaye tuliweza kuona aliyekuwa katika kundi la Quavo, yeye pia aliweza kupoteza uhai hivi karibuni tu kwa kuweza kushambuliwa na risasi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mashabiki hususan wa hapa nchini Tanzania inaonekana wameguswa sana na hata kumshauri Diamond. Sasa nini maoni yako? Drop comment yako. Wewe kwa upande wako unalionaje jambo hili? Bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.